Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Ndugu zangu wapendwa sana, usiku huu mtakatifu sana ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alitoka mautini akaingia uzimani, kanisa linawaalika wanawe waliotawanyika popote duniani wakusanyike ili kukesha na kusali. Basi kama kumbukumbu ya Pasaka ya Bwana, kwa kusisitiza neno lake na kutukuza mafumbo yake, tutakuwa na tumaini la kushiriki ushindi wake juu ya mauti na la kuishi pamoja naye katika Mungu. Napenda vile vile niwakumbushe kwamba leo tunapohitimisha ibada ya misa takatifu ya mkesha huu wa Pasaka, tutakuwa na baraka ya kipapa pamoja na hiyo rehema kamili kadiri ya utaratibu wa kawaida wa kiliturujia. Kumbe kama tulivyoandikia na tukiwakumbusha kujiandaa kwa ajili ya hilo, naomba tuendelee kufanya toba tena, kukiri hayo makosa yetu, hizo dhambi zetu, na ili Mwenyezi Mungu aweze kutukirimia hizo baraka na neema tunazohitaji na rehema hizo ambazo Mama Kanisa ametuwekea. Na Mama Maria Mbarikiwa Bikira daima, watakatifu Petro na Paulo, mitume na watakatifu wote, kwa mastahili na sala zao wawasaidie. Na Mungu Mwenyezi na Bwana mwenye huruma awasamehe dhambi zenu zote na kuwaweka huru. Tuombe kwamba yeye mwenyewe awasaidie kudumu katika toba, mwenendo mwema, mapendo aminifu, na vile vile awaongoze katika uzima wa milele. Amina. Tuombe. E Mungu, kwa njia ya mwanao uliwapa waamini moto wa mwanga wako, utakase moto huu mpya na utujalie sisi tuwake tamaa za mbinguni kwa sikukuu hizi za Pasaka, kusudi tupate kuzifikia kwa Roho safi sherehe za mwanga wa milele. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kristo jana na leo, mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Nyakati ni zake na karne pia, utukufu ni wake na enzi pia, kwa karne zote za milele. Amina. Kwa majeraha yake matakatifu na matukufu, Atulinde na kutuweka salama. Kristo Bwana wetu. Amina.
Sasa utawashwa mshumaa wa Pasaka. Na utaratibu wa maandamano utakuwa kama ifuatavyo.